Mtazamaji popote unaponitizama, nipo Mafisa Damchafu Morogoro. Nimemfuata Taekwondo ambaye ataenda kuchapa dhidi ya Shaban Ndimbo kwenye pambano kubwa kabisa la homa ya SGR tarehe 26 mwezi Oktoba 2024. Kumbuka pambano hili lina lengo tu la kuunga mkono juhudi ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano hii wa Tanzania. Mimi naitwa Amadi Kombo. Yupo Taekwondo pembeni, yupo na kocha wake hapa Kiditi. Tutaweza kuwasikiliza amemwandalia nini Shaban Ndimbo. Nyuma ya kamera ni Victor Dennis. Usiondoke.
Kwa majina yangu matatu naitwa Martin Michael Kika, ila ukija kwa mitaa hii ya Morogoro mjini na vijijini kwa majina anaitwa Taekwondo, babu yao Mtaliano, babu Gatuso.
Pambano la homa ya SGR umelipokeaje ukilinganisha ni kwa mara ya kwanza kwa upande wa pro unaenda kucheza?
Pambano nimelipokea vizuri, nimejiandaa vikali, nimefuata maelekezo ya mwalimu wangu na jimu yote kwa ujumla. Namwambia mpinzani wangu mdogo Ndimbo ajiandae. Shehe imepewa maiti ya zombi, ajiandae. Nikimpiga mkono wa kushoto napiga ubongo wa kulia, namgeuza chizi. Nikipiga mkono wa kulia napiga ubongo wa kati, anakufa kabisa. Hii ni maiti ya zombi.
Ni mchezo wa namna gani ambao utaenda kuonyesha ukilinganisha ni kwa mara ya kwanza unaenda kupanda kwenye ring kubwa?
Ni kweli hii kwa mara ya kwanza ni fight yangu ya kwanza naingia kupambana, ila nakwambia hivi, kama atatokea atanipiga yule mtoto, nitachukulia kama chizi kapita bekari kaokota mkate mzima. Lakini kwa jinsi nilivyojipanga, yule mtoto ajiandae. Namuua kwa afunge maturubai, akakata kibali cha mochwari, namdelisha, namuua. Nitatoa salamu za rambirambi kwa familia yake kwa ngumi nitakayompiga, kwa sababu nitaenda kumuua. Nitatoa mchango wangu kwa sababu ya kusindikiza mwili wake atakapoenda kulala kola.
Unaambia nini sasa wana Mafisa hapa Morogoro na wadau wako kwa ujumla kuelekea pambano hilo?
Kwa mimi taekwondo kama taekwondo sio Mafisa tu. Unaposema taekwondo kwa Morogoro mjini ni brand kubwa, big brand. Kwani anaenda kumpa tu promo mtoto mdogo. Ila tu namwambia ngumi sio mchezo wa masiala. Aende akajipange, kwa sababu mimi siingii kwa masiala. Anavyonichukulia yeye kwenye mangoma sio sawa sawa kwenye ngumi. Nitampiga kama naweza kuipiga ngoma na kuichana, napiga sura yake na kuipasua. Mimi nawaambia hivi, wapenzi na mashabiki wa taekwondo Morogoro na nje ya Morogoro, wote waje kwa wingi tarehe 26 mwezi wa 10 kwa kunisupport mimi taekwondo. Nina uhakika nawapa ahadi, naenda kumgaragaza mtoto Ndimbo. Kama itatokea amenipiga, itatokea kama chizi kapita bekari kaokota mkate mzima. Akubali makosa, talaka ichanwe.
Anakutizama hapo kwa kumalizia, unamwambia nini?
Kwa kumalizia nimwambie tu mdogo wangu Ndimbo ajipange. Hii fight mchezo wa ngumi sio mchezo wa masiala. Asije kwa sababu ya kuchekesha watu. Akija kwa sababu ya kuchekesha watu atakuja kuumia vibaya. Nitamuumiza. Hii ngumi sio ya kuchekesha. Asionyeshe minjuno yake 32 akajua mchezo wa kuchekesha. Ngumi sio mchezo wa kuchekesha. Aje ajipange ili aje aonyeshe fight nzuri.
Kocha, majina matatu kwa yule ambaye hakufahamu. Kwa mara ya kwanza unampandisha kijana wako kutokea hapa Mafisa, pambano la homa ya SGR. Kwanza umejipangaje ili mradi kile ambacho ashakizoea mashabiki zenu kuwa mabondi yako anakionyesha ndio kile kije kionekane kwa bondi yako?
Bwana, kwanza kwa mara ya kwanza taekwondo anakwenda kama mwendo kasi. Yaani da Molo chapo dakika 50 umeshafika da. Huyu bwana Ndimbo tunamwambia hivi, amepita beka ameokota mkate mzima. Kwa babu Taliano tunaondoka na kijiji na tunapiga mpaka tunamuua. Huyu kachasema. Mwambie Ndimbo hivi, aache maneno, aachane talaka, arudi kwa mumewe. Huyu hapa taekwondo tunamkabidhisha.
Kocha, wapo ambao watakuwa wanajiuliza ama watakuwa na sita kumwamini Taekwondo kilinganisha ni kwa mara ya kwanza, unawaambia nini?
Bwana, Kingston hatuna kazi mbovu. Taekwondo ni mwanafunzi wa Kingston. Yaani timu One Power, timu Kiduku tumetia mikono humu ndani.
Na huyu bwana anasapotiwa na mkoa na mbunge. Yaani mbunge Abudi kokote alipo akimwona taekwondo anajua ni mwanae wa nguvu. Kwa hiyo tunategemea kwa nguvu ya Mheshimiwa Abudi, mbunge wa Morogoro mjini, na anapopenda michezo hapa hawezi kutuacha. Sisi tunaye.
Homa ya SGR ni miongoni mwa mapambano kubwa, pambano ambalo lina lengo tu la kusapoti na kutoa nguvu kwa kile kilichofanywa na Mama Samia. Wewe kama kocha mkubwa unaambia nini Watanzania katika kuhakikisha wanasapoti pambano hili ili mradi waweze kusapoti juhudi zilizofanywa na Mama Samia?
Yaani kwanza aliyetunga neno SGR ni huyu bwana. Yaani taekwondo ndio katunga neno SGR. Na ukitaka upate ukweli, muulize Mheshimiwa Abudi wa Morogoro mjini mbunge, atakwambia SGR imetokana na huyu babu taekwondo. Habari ndio hiyo. Kama hutaki ndio hiyo. Na kama ni mbishi Ndimbo, amtafute mtu aliyeanza kuagiza supu na chapati mbili.
Unaambia nini sasa Watanzania?
Bwana wa Tanzania, tarehe 26 mwezi wa 10 na mwezi wa 10 uwanja wa Jamhuri, waje kwa wingi, ulinzi, amani, hakuna shida yoyote. Hata mtoto mwenye miaka 4 aje kuangalia ngumi.
Tuanze kwa majina yako matatu Tanzania kufahamu. Taekwondo anaenda kupanda ulingoni siku ya tarehe 26 mwezi wa 10. Ni kwa mara ya kwanza mnampandisha kijana wenu mtaani. Kwanza nafasi hii mnaweza ukaizungumziaje? Tukianza na majina.
Naitwa Febronia Omari Mwagize, ni kama jirani wa Taekwondo na muamini ni kijana sio mdokozi, hana sifa za kijinga. Kwa hiyo nampa sapoti anapokwenda akapambane, atuletee sifa nzuri hapa Mafisa yeye.
Unaambia nini wakina mama wenzako wa Morogoro na Mafisa?
Mama wenzangu, tumpe nguvu kijana wetu, jirani yetu, ili apate nguvu kutoka sapoti kutoka kwetu, apate nguvu ya kupambana, atuletee ushindi. Yaani ushindi wa maana.
Pambano la SGR, homa ya SGR ni lengo tu, lina lengo la kusapoti juhudi ambazo zimefanywa na Mama Samia. Wewe ukiwa kama mwanamke mwenzake unamwambia nini kupitia pambano hili la homa ya SGR?
Tunamwombea dua zote Mama Samia, amsapoti kijana wetu, atuletee ushindi katika Mafisa yetu. Yaani sisi tunajivunia tukiwa na kijana kama mpambanaji kama huyu, na tunaamini atatuletea ushindi wa maana kwa kupitia dua zetu. Tunamwombea dua zote ashinde, atuletee ushindi uloko wa maana. Kila anapopambana ashinde.
Naitwa Kidensa MC. Bwana, nilikuwa safari naenda Zanzibari, kufika kwenye meli nikaiona pisikali, kaifata kwenda kujaribu zali. Dada mambo akanijibu shwari, nikamwambia dada, mi ni mtu hatari huku Zanzibar na kujaga na gari. Dada akacheka kwa zangu itikeli, vile alivyo mzuri, cha kwanza nikamsifia, kamwambia ukweli ya kwamba mmemzimia demu kisiki, Kidensa nimeng'oa, kilichobaki kuchomeka. Bwana, tarehe 26 kutakuwa na uondo, kuna mwanangu huyu hapa Taekwondo, si unajua ni mzee wa masumbwi, eti siku hiyo twaluka kindumbwendumbwi, eti mwanangu Ndimbo jipange sana, eti mwanangu Ndimbo jipange sana, maana siku hiyo utakuwa kama ndo msichana.
Mpandisha taekwondo siku ya tarehe 26, amejipangaje kama wanamtaa wa Mafisa na watoto wa Morogoro?
Kweli naitwa Adam Dasi Hamisi. Tumejipanga vizuri kwa ajili ya kijana wetu hawezi kutuangusha, kwa sababu mbuga yetu ya damu chafu hamna mnyama mnyonge, kila mnyama mkali. Kwa hiyo muona yule kijana aliyokuwa huko ashikilie bomba. Dakika moja tu hata raundi hii tupo sijui kama atamaliza hata.
Amedai nyinyi ni watoto wadogo ndo kwanza mara ya kwanza mnaenda kucheza kwenye ulingo. Kwa anataka awafundishe ngumi ndani ya raundi za mapema hamtotoboa.
Sisi mapambano yote, sio ngumi, sio mpira, sio kila kitu. Yaani kila sehemu, yani ndio maana inaitwa Damu Chafu, ni kampuni kubwa inatengeneza kila design ya watu. Unaona tuna mabondia, tunawapiga ngoma, yani kila kitu ma international kibao hapo kaka. Kwa hiyo umeona mtoto akaze kamba. Yaani akaze kamba hawezi kutamba.
Ushindi raundi ngapi tunapata?
Raundi ya kwanza tunampa kijana wangu.
Naitwa Alili Abdalla Kistebo. Ni mkazi wa Mafisa, Morogoro mjini.
Inakwendaje homa ya SGR?
Umesijara sisi tunaona ipo poa tu, iko vizuri. Tumejipanga kivovote, tupo vizuri.
Taekwondo vipi?
Taekwondo bwana ni bondi yangu, ni mpya kwenye game, lakini bondi yangu namuamini. Kwa siku hiyo hapo atatuonesha maajabu makubwa ya kumpiga mpinzani. Sisi hatuna cha kusema zaidi, ni ushindi muhimu kwetu. Mpinzani anakaa raundi ya kwanza tu, sekunde ya 3.
Watanzania wote nataka waje kwa ujumla, waje uwanja wa Jamhuri kwa wingi sana, waje kwa wingi sana, waje kwa wingi sana. Wampokee kijana wetu Taekwondo Babu Gatuso, Mtaliano babu yao, mtaalamu wa misono, mtaalamu wa migoma, mpaka kwenye ngumi, mpaka kwenye ubondia. Kaka fai, damu chafu haina baya, damu chafu hatujalogwa. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Alafu sina cha kusema kingine, sina cha ziada.
Na mtazamaji popote unaponitizama, nilikuwa Mafisa Morogoro, damu chafu. Nimemfuata Martin Michael Taekwondo mpiga magoma ambaye ndio kuchapa dhidi Shaban Ndimbo kwenye pambano kubwa kabisa la homa ya SGR, pambano ambalo na lengo tu la kuunga juhudi zote ambazo zimefanywa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni tarehe 26 Oktoba 2024 ndani ya jiji kasoro bahari Morogoro. Naitwa Hamadi Kombo, nyuma kamera ni Victor Dennis.